Alexi, tupate tathmini ya game kwa kiasi chake kwa kile ambacho kilitokea, na tuanze na lineup jinsi ambavyo ilikuwa, machaguzi ya mwalimu, tuliathirika sana kwenye eneo gani, jambo ambalo lilitufanya tukakosa ile nguvu ambayo tulikuwa nayo kwenye michuano ya CHAN. Lakini pia nataka uniambie kitu kuhusiana na jinsi ambavyo bao lilipatikana la kwetu sisi na lile bao ambalo tulifungwa, jinsi ambavyo ilikuwa, makosa alikuwa wapi, nini tulikuja kurekebisha baadaye, lakini timu kwa ujumla wake kwa dakika zote 90 ilichezaje? Karibu sana.
Mimi kwanza sijafurahishwa na vile ambavyo Taifa Stars imecheza kutokana na namna ambavyo wachezaji mmoja mmoja, kila mmoja aliperform kwenye nafasi yake. Yaani timu imecheza kama vile ndo wamekutana leo mara ya kwanza. Yaani kama vile hawajuani ndo wanacheza kwa mara ya kwanza. Sehemu pekee unaiona timu ilikuwa inaweza kuwa na balance nzuri ni ikitaka kujilinda. Lakini ikitoka kwenye kujilinda kwenda mbele, huoni nini ambacho kinafanyika, yani huoni plani ya timu. Manake cha kwanza ambacho kilikuwa ni changamoto ya kwanza kwenye timu kwenye mchezo dhidi ya Congo Brazzaville ni muundo wa timu kwenye kushambulia. Hiyo ilikuwa shida namba moja. Timu hiyo unavyoenda kushambulia, inawezekana kule unacheza defensive sana. On which sio dhambi kwa sababu sio wewe wa kwanza kucheza defensive.
Au inawezekana tuliathirika kwa sababu tulikuwa tunahitaji pia hata hiyo alama moja, kwa sababu ilikuwa muhimu kwetu.
Lakini
Pengine akili ikawa inafikiria zaidi alama moja kuliko alama tatu.
Unajua pia hata kama unatafuta alama moja, walau kuna vitu unaviona kwenye timu. Ndio maana
Lakini hata kama unatafuta moja, kwani ukipata tatu kuna
hakuna shida. Ndio maana kuna vitu lazima uvione pia kwenye timu. Kwa hiyo hata kama unajilinda, lakini plani yako unavyoenda kushambulia iko imejikita kwenye eneo gani? Nani unamtumia sana kwenye kushambulia? Ama unashambulia kwenye hiyo mipira mirefu? Yes, unashambulia kwa speed ya aina gani? Ni kitu ambacho kwenye chani tulikiona wakati ameanza, alikuwa anacheza Sopu, Nado pamoja na Clement Mzize.
Clement Mzize.
Kwenye hayo maeneo ya mbele jana alitoka tu Sopu. Alafu akaingia Msuva, akaingia Clement Mzize na Samatta, si ndio?
Yaani manake alibaki tu Clement Mzize.
Alibaki tu Clement Mzize kwenye eneo la mbele.
Samatta na Msuva wakaingia.
Lakini ukitazama kwenye timu nzima kwa ujumla, hata kwenye ile rate tu ambayo mara nyingi unazikuta kwenye website tofauti tofauti zinawekwa. Mtu ambaye ameonekana kuwa na rate nzuri kwenye national team ambao alikuwa wana 4 plus alikuwa ni Samatta pamoja na Clement Mzize peke yake. Hao wengine wote walikuwa na 3 kushuka chini. Maana yake hao wachezaji wawili wa mbele walikuwa hawapati msaada unaojitosheleza kwenye
Hapo tatu ya ngapi? Au nne ya ngapi?
Samatta ilikuwa ni